Ndio hiyo ndege yenye imebeba mbunge wa Narok kwa jina Johana Ng'eno, ladies and gentlemen, ilivyoweza kuyumbayumba huko hivyo kwa fog hadi ikaanguka chini ikalipuka. Watu wenye walikuwa ndani ya hiyo ndege, watu sita, ladies and gentlemen, wakafariki papo hapo. Oh my God, ladies and gentlemen, ni uchungu sana, ni uchungu sana. Sasa hivi, ladies and gentlemen, wabunge, ladies and gentlemen, pamoja na magavana wameweza kukita kambi katika hiyo kaunti ya wapi? Ya Nandi. Unaona, ladies and gentlemen, tuliweza kuona Nandi senator kwa jina Samson Cherargei, ladies and gentlemen, aliweza kufika mahali penye hiyo scene ilifanyika, akashtuka sana kuona jinsi miili zimezikwa kwa mchanga. Yaani hiyo ndege wakati lilipuka, ladies and gentlemen, iliteketeza hao watu kabla ya kuwazika. Yaani inasemekana, guys, wakati walifika kwa ground, ma DCI kwanza walipofika wakasema hatuwezi tukachukua hizi miili bila kufanya investigation tujue ni nini kilisababisha hii ndege kuanguka. Unaona, so zile miili, my friend, tangu wakati ule ndege ili crash, wananchi wa pale walijaribu kufika pale kuokoa, lakini hawangeweza. Mtu mmoja ndio inasemekana by the time wananchi wa Nandi wanafika pale, mtu mmoja ndio alikuwa bado anapumua, alikuwa kwa hali mbaya sana, lakini kulingana na yale majeraha alikuwa nayo, there is no way huyo mtu angesurvive. Unaona, so alikakaa tu kidogo hapo na akakufa. Unaona.
What I can say is that I have been able to visit the scene where there was wreckage of an helicopter, and I have seen 6 bodies which are still on site. The police are still investigating the scene, and we are expecting the crime unit, serious crime units, to join us in a few. We have a number of ambulances. I want to thank the police. They have already been site. They are continuing with the evidence analysis. What I want to appeal to our people is that let us give the police and avoid interfering with the scene where the wreckage of the helicopter is. Now, we hope the police will expeditiously be able to finish the processing so that we can move these bodies from, because there is rain, there is mud. So we expect the police to fast track what the evidence they are collecting so that when the bodies are being taken to mortuary, they are finished their work. And we hope at least before 8 to 9, the body should have been moved from this place. Anataka nishukuru wananchi wa hapa kwa sababu wakati hii janga la ilipatikana walikuwa kwanza kufika. Naambiwa kuna mtu mmoja karibu aokolewe, mtu mmoja ambaye tumekaribu mmoja wawili ambao karibu waokolewe, lakini walipata other injuries ambaye after 30 minutes one of them passed on because there were no attendants of emergency services. So kitu ambaye nataka nishukuru wananchi wakati tunaendelea kusema pole kwa wale ambao wamepoteza wapendwa wao ambao tumeona mili yao, ni kuwauliza tu tukue watulivu, tusaidie, tukitaka kusaidia ndio hii mambo iharakishe. Tujaribu kutokaribia pale ambapo polisi wanafanya uchunguzi, ndio tuwapee nafasi ya kuharakisha, kwa sababu hata nao wanataka kuharakisha. Mnaona giza imefika sasa, ni saa 1 karibu na dakika 30. Mimi nataka niwaulize wananchi na niwashukuru kwa kujitolea. Najua wengi wenu mmejitolea, mmejaribu vile muwezavyo, na tunaomba, unajua huu ni msimu wa mvua na tunajua eneo hii ni forest, hii Nandi North ambaye forest ni kubwa. Mchana leo kwa sababu nilikuwa eneo hii mahali inaitwa Chepterwai, kulikuwa na ile mist mingi ilikuwa katika eneo hili. So nataka niulize pia wale marubani na wale wanaendesha mandege zetu, tafadhali tuzingatie hali ya anga, kwa sababu kuanzia usiku the whole day hapa kaunti ya Nandi imenyesha mfululizo kuanzia asubuhi mpaka saa hii, hata mnapoona inanyesha. So I want to kutuma risala za pole. Tutatarajia polisi wakamilishe uchunguzi. Mimi naomba wananchi wangu tusikuwe na ile speculation. Wacha tungojee Uchunguzi kamili. Polisi wako na documents, watuambie wakishamaliza uchunguzi ni nani na nani ambao tumepoteza katika ajali hii ya ndege. Lakini tusikuwe wale wa kwanza wa kukimbia na kupost kwa social media kusema fulani na fulani tumempoteza. Haitasaidia sisi, itaumiza wanafamilia ambao wanatarajia wenzao. So I want to appeal, na kwa sababu na nataka niwaulize tafadhali, kwa sababu police are on site na sisi wengine najua iko watu wengi wamejitokeza. Tafadhali, kama uliona, na nafikiri polisi wataendelea na investigation, kama uliona jambo ambayo inaweza saidia uchunguzi, nafikiri polisi watakuwa hapa hata mpaka kesho, utoe ile statement ndio hata polisi waangalie, kwa sababu kuna watu pia walikuwa wamepiga hiyo helicopter picha wakati ilishuka pale juu kabla haijatoka, na tumeona hizo picha katika mitandao. Kama kuna mtu ulifika kama ndege inachomeka na uliona yale alitendeka, tafadhali kwa heshima ndio itusaidie kwa uchunguzi, tujue ni nini kiini cha ajali hii ya ndege. Ni vizuri kama utaandikisha katika polisi. Na mimi nataka niwahakikishe, nimeona watu wengi wamepiga simu, wameuliza niko wapi ama nilikuwa wapi. Nataka niwahakikishe niko sawa na nimekuja hapa nimejionea, na niko najua watu wengi walikuwa wameniona niko eneo la Mosop, na watu wengi wameandika katika mitandao ya kijamii habari ambazo hazina msimamo, ni habari ambazo ni mbovu. Sisi tunaendelea kufanya kazi, lakini tunatoa pole. Let us allow, naambiwa police are almost here, the SU, Serious Crimes Unit. Let us allow police pale chini. Najua sasa giza.
So alipofika mahali pale guys, ilibidi kwanza DCI wafanye investigation, na walipomaliza investigation yao ilikuwa inaisha magizani, unaona. Ndio sasa ambulance ikaweza kuchukua wale wakufi, yani zile maiti, unaona, ikawapeleka hadi katika hospitali ya Kabiemit, unaona, Health Center, Kabiemit Health Center katika kaunti ya Nandi, unaona. So hizo miili zimehifadhiwa huko, hakuna mtu anakubaliwa kuziona, unaona. Watu wameambiwa wangoje kwanza hizo miili ziweze kufanyiwa ukarabati ndio ili ziweze kuonekana, kwa sababu ni manyama tupu, hata wao hawajui nani ndio nani, unaona. Miili zimechomeka zote, ladies and gentlemen, zimekuwa makaa. Huwezi sema huyu ndio alikuwa MP, huwezi sema huyu ndio alikuwa yule jamaa wa SportPesa, hauwezi jua nani ndio nani, unaona. So wananchi wenye wanatamani kuona hizo miili wameambiwa kwanza watulie kwanza, wamalize kushughulikia hizo miili ndio wataziona. So ladies and gentlemen, magavana wengi walikuwa kule, tuliweza kuona pia, tuliweza pia kusikia ripoti kutoka kwa Stephen Kipyegon Sang ambaye ndio governor wa Nandi, unaona. Na pia vile vile tunashukuru tena Narok County ambaye sasa ni governor kwa jina Patrick Keturet Ole Ntutu. Pia ye pia vile vile aliweza kufika pia pale, ladies and gentlemen, ili kuweza kuona ni nini kimefanyikia mbunge wa eneo lake, unaona. Na waliweza kuzungumza, ladies and gentlemen, na kila mtu akatoa hotuba yake, unaona, na hakuna mtu hata mmoja amefurahishwa na jinsi hao watu waliweza kukufa, unaona.
So kwa jioni ya leo tumepokea miili sita ya ajali ya helikopta imetokezea huko Nandi. So vile tumeiangalia hizo miili, tungeomba muwie sisi radhi kwa sababu hakuna kitu ya kuona. Ni vile mwili imeharibika vibaya sana, imechomeka. Hata huwezi kuidentify nani ni nani, na pia ile deformity ya kupata hiyo ajali. So sisi tungeomba tu kwa niaba ya watu wa area hii mjue tu ni ajali imetokezea na hawa watu wameumia, na hakuna kitu ya kurili kuangalia kusema tunataka kuangalia mili. Hiyo ni pengine kuangalia ni baada ya kuundwa zaidi, kutengenezwa ili ionekane kama mwili ya binadamu. But kwa saizi pamoja na moto na ajali yenyewe huwezi kuidentify mwili yeyote pale. Na but ni miili sita tumepata, ziko pale, zimepangwa vizuri, zimewekwa vizuri ili kesho tuendelee kushughulikia. Asanteni.
Basi pia mi najua leo ni siku ya huzuni sana kubwa kwa wakazi wa Uasin Gishu na marafiki zetu kutoka hapa Nandi, Elgeyo Marakwet mpaka kule nje ya Kipsigis. Kwanza nachukua nafasi hii kutoa rambirambi kwa niaba ya watu wa kaunti ya Uasin Gishu na kwa niaba ya marafiki ambao ni ya jamii ambao wameathirika, ambao wamepatwa na hii huzuni na hii janga. Tunasema pole sana kwa familia ya hawa watu sita ambao walikuwa kwa hiyo chopa ambayo ilipata shida. Tunasema poleni sana. Mimi najua kwamba tunajua Mheshimiwa Ngong ambaye ni rafiki mkubwa sana ya Uasin Gishu, na juzi alikuwa hapa kwa mambo ya wasanii, na mimi najua wasanii wengi wako hapa. Tunawaambia pole sana wasanii na wale wanaitwa artist na content creators na MCs. Huyu alikuwa baba ya hawa watu, na juzi tulipokuwa hapa kwa maneno ya hafla hizo, yeye alijidhihirisha kwamba yeye anapenda wasanii, na leo tumesikia kwamba alikuwa anatoka kusupport msanii mwingine kule Mount Elgon. Kwa hivyo yeye alikuwa amejiidentify kuwa yeye ni baba ya wasanii hapa Uasin Gishu, hapa Rift Valley na sehemu zote za Kenya. Tunasema pole sana, hata niko na huzuni sana kubwa. Nasema pole sana kwa sababu huyo ndugu yetu huyo alitufundisha hata sisi tujue kwamba kumbe talent inaweza kusaidia mtu, inaweza onyesha mtu na kudhihirisha kwamba kumbe kila binadamu ako na talent yake. Kwa hivyo kwa niaba ya Uasin Gishu tunasema pole sana, tunaambia artist wetu mvumilieni, baba yenu ameenda, lakini mvumilie, vumilie kabisa, tutakaa na nyinyi mpaka wakati tutapumzisha hawa. Na kwa sababu daktari amesema mwili si mzuri sana ya kuona, hata ukiona hutajua nani ni nani, lakini tunaamini tu kwamba wakitengeneza vizuri tutalala hapa. Kama kuna mpango mwingine ya serikali kushinda ya hapa, tutajua ikifikia kesho. So poleni sana, wacha nikaribishe gavana wa Elgeyo Marakwet aseme pole, alafu gavana wa Nandi. Gavana ya Nandi kako tayari, atafika saa ngapi? Saidiani kidogo.
Jioni ya leo ni jioni ya huzuni sana Kenya nzima, na kwa niaba ya wakaaji wote wa Elgeyo Marakwet County, kwa niaba ya marafiki wake Ngong, sisi wote tukiwemo, na kwa niaba ya jamii nzima ya Kalenjin na Wakenya wote, tunataka kusema pole kwa familia, pole kwa wakaaji wa Dikirr, pole sana kwa wasanii wetu wote, na tunasema pole kwa pia wajumbe wa National Assembly na viongozi wote, na pia ikiwemo rais, kwa sababu alikuwa mbunge wa rais. Tunataka kusema pole sana kwa janga ambayo ilifanyika siku ya leo, ambapo tulipoteza watu sita, na tumeona kwamba wako vile daktari CEO wa MTRH amesema. Kwa niaba ya viongozi tungeomba wakaaji wote na wale wote wamekuja hapa ya kwamba haitawezekana kuona vile iko, labda tuachie madaktari wafanye ile wanaweza, ili wakati wamekuwa tayari wanaweza wakatuelezea. Kwa hivyo tunataka kusema poleni sana, leo hii ni huzuni kubwa. Ngong hakuna mahali, hakuna maisha hajaguza. Sisi Elgeyo Marakwet amekuwa hapo akisherekea wasanii juzi tu, hii mwezi moja ilipita, na alikuwa ameniahidi ya kwamba mwaka huu ile awards yake anafanyanga ya wasanii atafanyia Elgeyo Marakwet pale Iten. Kwa hivyo huyu aliguza maisha ya kila mmoja, kutoka hata watu wa Emurua Dikirr. Si alikuwa baba ya huko, alikuwa baba ya Kalenjin mpaka Uganda. Alikuwa anaenda mpaka wa Kalenjin wale wanaitwa Sebei huko Uganda kuwasaidia wasanii, na hata leo hii ameanguka kwa ndege kwa sababu alitoka kusaidia msanii mwenzake. So tunasema poleni, Mungu aweze kuwapatia nguvu familia na watu wote wa Emurua Dikirr, jamii ya Kipsigis na kila mmoja wetu. Nataka niseme tu poleni, na kwa niaba ya Elgeyo Marakwet pole sana.
Gavana Nandi.
So I want to this evening join my colleagues and all the to pass our condolences for the passing on through this tragic accident of our friend Mheshimiwa Johana Ng'eno, together with the team that he was with. This incident or this accident happened in Nandi County, Mosop constituency, Sang'alo Kebulonik Ward. We are all aware that today was, across the country, today the weather situation across the country was not good. And on his way from Endebess En route to Narok County. The helicopter where Mheshimiwa was on board had to land in Mosop because of bad weather. After they were on ground for about 15 minutes, and after assessing the weather and convinced that the weather was fairly okay, they took off. And as they took off, within a minute of that takeoff, they crash landed again, I guess because of the same bad weather. As indicated, we have lost six on the entire team of six on board. We lost them. So we want to first appreciate the support of the local community within Sangalo Kebulonik, where the incident happened. We were able to identify who was on board on account of the documents that we received on ground, and therefore that indicates that the team and the community that arrived there in good time were able to secure whatever could be secured to help us identify who the victims were. We also want to thank the Senator for Nandi and the Member of Parliament for Tinderet, who are the first team to arrive on the ground together with the security team and our emergency team. But the situation was beyond help. This was just at the forest, so you also had to access by doing another almost 2 kilometers off the road to where the helicopter crashed. So we are really sad. Mheshimiwa Ng'eno is a friend of all of us, having stood for the rights, for justice, and for the development of his people. But beyond Emurua Dikirr, Ng'eno will be remembered as a man who stood for local artists across the region. And therefore, our country has lost a dedicated, committed leader. You will remember also that in Parliament, Mheshimiwa Ng'eno is the chairman of the Housing Committee. All this huge transformation agenda by the president around housing, the person who has been oversighting and spearheading in terms of legislation and everything was Johana Ng'eno. And therefore today is a very, very sad day for all of us. We want to pass our condolences to the family, condolences to the people of Emurua Dikirr, all the friends who believed in him, who stood with him, and the people that he touched. And therefore we want to say poleni sana, as indicated by the director of MTRH, the bodies are in a situation that we may not all be able to view, and therefore we want to allow MTRH and the team to work on the bodies and even allow the family and the members of parliament. I know Mheshimiwa Melly is here. He has been appointed as the chair to help organize and manage the situation. We stand, and I want to thank the governor for Elgeyo Marakwet, Governor Uasin Gishu, all the leaders who are present here for coming to show solidarity with the family. On his way is the governor for Narok, Patrick Ole Ntutu. I think in another almost 30 minutes or so he will be here. So we are here. Agemeche kele poleni sana. Poleni sana.
Ni uchungu sana, ni uchungu sana, ladies and gentlemen, ni uchungu sana. Sasa hivi huyu jamaa mwenye na ambaye amefariki, huyu MP, ladies and gentlemen, huyu MP guys amekaa kwa kiti kutoka mwaka wa 2023 hadi wa leo. Imagine anachaguliwangwa tu akirudiliwa, anachaguliwangwa tu akirudiliwa. Inasemekana zile pesa huyu mtu ameaccumulate kwa hizo miaka zote ni pesa nyingi sana. Ndio kwa maana unaona huyu mtu anatembeleanga tu kwa mandege. Unaona? Anatembeleanga tu kwa mandege. Huyu mtu ako na bibi, huyu mtu, ladies and gentlemen, ako na watoto bado wachanga, na ndio huyo bado ameweza kukufa, amewacha mali na amewacha familia. Unaona? Watu wengine wanasema huenda ikawa labda huyu jamaa ameuliwa na Ruto president, kwa sababu ndege yenye na ambayo ilimubeba alikomboa kwa kampuni ya President Ruto. Unaona? Jambo ambalo tumeweza kuona Nandi senator kwa jina Samson Cherargei ameweza kutupilia mbali, anaambia Wakenya waache kuzungumza hivyo venye wanazungumza. Hakuna mtu anajua nini kilifanyika. Kwa hivyo muache hizo maneno zenye mnasema juu ndege ilikuwa ya Ruto haimaanishi ya kwamba ati ni Ruto ndiye alimuua. Unaona? Hawa watu makosa ni yao.
Walikuwa wanafanya nini kwa fog? Walikuwa wanafanya nini kwa fog, ladies and gentlemen? Walikuwa wanafanya nini kwa fog? Hata kama wewe ni mjinga aje, ndege inakuanga na kioo. Hauwezi ukaamusha ndege chini na unaona kabisa kila mahali ni moshi. Kama hapa chini kuna moshi, unadhani ukiwa huko juu utaona mahali unaenda? Moshi inatokanga juu ikikuja chini, haitokangi chini ikienda juu. Kama mimi mwenye nimesimama hapa siwezi nikaona mtu mwenye ako pale. Wewe na akili yako, wewe unapanda unaenda juu, unaenda juu, unadhani huko juu past mawingu ati kuna mwanga, wapi? Mvua inanyesha, hauwezi enda mpaka juu zaidi kama zile sasa aeroplane zinaendanga. Unaona zile ma plane zinaendanga hadi huko juu, ati helicopter iende hadi huko. My friend, hakuna kitu kama hiyo. So inasemekana, ladies and gentlemen, wakati alikuwa na paa aliweza kufunikwa na ile smoke, akachanganyikiwa aende wapi afanye nini guys. Bahati mbaya ile teli ya ndege, my friend, ikagonga muti, my friend, ikatega hiyo ndege, hiyo ndege ikachapa chini guys, na ikalipuka. Na hivyo ndivyo na ambavyo hao watu walipoteza maisha, unaona. So ladies and gentlemen, kama sasa hivi watu wanalaumu Ruto, watu kwanza wanafaa kwanza kujiuliza, huyu mbunge alitoka tu vizuri nyumbani akaenda vizuri hadi huko hivyo Masai Mara, akaenda wakajaribu kulocate zile miili za watalii zenye zilipotea wakati gari yao iliswaipiwa na maji. Walikajaribu kufuata hiyo mto, wakafuata hiyo mto, wakafuata hiyo mto, wakajaribu mbinu zake zote. Huyo jamaa akakuja akatoa hotuba kwa wana Red Cross, ladies and gentlemen, akawaambia poleni sana nyinyi, endeleeni kufanya kazi yenyu na sisi tutawasupport. Hata ingawaje mimi najua vizuri kabisa kabisa hakuna mwili hata mmoja watatoa kwa hiyo maji. Miili zimekuliwa na mamba, my friend. Hiyo mto, my friend, wacha nikuambie, mamba zenye ziko pale, wacha nikuambie, zinatoshana na ng'ombe. Mamba, my friend, inatoshana na ng'ombe. Mtalii atapita wapi akisurvive? Atapita wapi ndiye aende kusurvive? Hakuna mtu hata mmoja mwenye atapatikana pale, hakuna. So you can imagine matajiri wametoka all the way kutoka ng'ambo America na mapesa mingi wameacha kwa account, ladies and gentlemen, ati wamekuja kuona masimba, alafu wanaenda wanakufa. Yote tu ni kwa sababu ya madereva wenye wako na tamaa. Dereva anaona kabisa mvua imenyesha, nyinyi mulienda kutembea, mvua ikanyesha. Hawa matajiri kama wangekaa tu pande ile, wapige tu simu kwa hoteli yenye imewaleta. Hiyo hoteli ilikuwa na uwezo wa kuleta ndege kuwatoa pande hiyo ingine wakuje pande ingine, lakini uoga ya kusema ya kwamba ati tukilala pande ingine ati tutauliwa na malayo usiku na maelephant na sijui nini usiku. My friend, there is where these people drew the line, unaona, kwa sababu sasa hivi wangekuwa wako uhai, unaona. So hakuna mtu hata mmoja inasemekana aliweza kusurvive kwa hiyo gari. Kila mtu maji ilienda na yeye, hata dereva, hata abiria, na unaona ni mafamilia. Imagine wameenda tu namna hiyo, unaona. So sijui maoni yako ni gani, ladies and gentlemen, kuhusiana na hiki kifo cha huyu mbunge mwenye na ambaye ameweza kufariki, mbunge ambayo alikuwa anapendwa sana na wananchi wa Narok, kwa sababu kuna wakati on December, ladies and gentlemen, wakati President Ruto alisema ya kwamba ati vyeti vyenye wana Narok wako navyo ni fake, ati hivyo vyeti vinafaa kuandikwa tena, jambo ambalo liliweza kuleta shida. Unasema ya kwamba ati watu wenye wako kwa hizo shamba sio watu original wa hizo mashamba, wakati hao watu mababa zao maguka zao walipewa hizo shamba miaka ya kitambo sana, wameishi kwa hizo miaka, wamezalia watoto pale, watoto wamezaa watoto, watoto wenye wamezaliwa saa hii wengine hata ni hata wameoa. Wewe Ruto, wewe umetoka tu juzi huku juzi juzi umekuja umeiba kura, umekuja umekuwa president, unasema ati watu ati wenye wanaishi pale wanaishi pale kinyume na sheria, unataka kuwanyang'anya shamba. Watu walikasirika sana, ladies and gentlemen. Unakumbuka hizo area za Narok huko hivyo Kilgoris, kuna watu wengi sana wamenunua mashamba huko.
Na wameuziwa mashamba na hizo familia zenye na ambazo inasemekana ati waliacquire mashamba ati kwa njia yenye sio mzuri. Sasa wale watu wenye wamenunua mashamba kwa hao watu, na unajua ushago mtu apewangwi title deed, anapewangwa tu kwanza nini, anapewangwa tu barua fulani yenye imepigwa muhuri na chief nini nini ya kuonyeshana ya kwamba ameuziwa shamba na fulani, na wanaweka muhuri. Kwa sababu watu wa ushago wananga pesa za kuenda kufanya nini, kuprocess title, unaona. But ile siku yenye wanapatanga pesa wanaendanga wana process, hainanga shida. Huko ni ushago. Ushago unaendanga unanunua tu shamba, bora chifu amepiga muhuri na amesign na kila kitu kiko sawa, Agreement iko sawa, hainanga shida. Ushago vitu zinafanyika tofauti na Nairobi, unaona. Alafu mtu anakuja kusema ya kwamba, so ladies and gentlemen, watu huko Narok December huko waliweza kuuliwa sana. Watu watano walipoteza maisha, askari pia vile vile waliweza kushutiwa na mishale, unaona. Waliweza kudungwa na mishale, wale askari wenye walikuwa na shuti watu. Yaani hiyo vita ilikuwa ni vita ya kufa na kupona, unaona. Kama sio huyu mbunge kukuja kuingilia kati na kutuliza hiyo vita, saa hii ingekuwa bado inaendelea. So huyu ni mbunge mwenye na ambaye anajulikana sana na anapendwa sana, na inasemekana ile maendeleo wamefanya ni mingi sana, unaona. So wale watu wenye wanasema ya kwamba huu ni mwaka wa wanasiasa kukufa kwa sababu wanatesa watu, ukiangalia kwa comment section watu wanasema hapana, huyu jamaa alisimama na wananchi wake, unaona. Huyu jamaa ndio kwa maana wananchi wake ati walikuwa wanamchagua. So sijui maoni yako ni gani, ladies and gentlemen, ningependa kuweza kusikia maoni yako. Lakini mimi kama Jackson naweza nikaambia tu familia ya huyu mwenye amekufa, take heart. Umewachwa ukiwa mjane, ukiwa bado mdogo. Sasa sijui itakuwa namna gani. Utavumilia kweli kuishi bila bwana hizo miaka zimebaki? Oh my God. Oh my God, ladies and gentlemen. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.